Haleluya, haleluya, haleluya. Ngoja nikupe mfano wa Ibrahim hapa, alafu tutaomba, tutaenda kumwabudu Mungu hapa muda si mrefu. Sasa kumwabudu Mungu maana yake nini? Nilikwambia tafsiri yake juzi, ni kumwonyesha Mungu au kumwambia Mungu kwamba yeye ni nani na ana nafasi gani ndani ya moyo wako na maisha yako. Ndio tafsiri ya neno kumwabudu Mungu. Ndio maana kuna maana anasema wewe ni Mungu wangu, sina Mungu mwingine kama wewe, na sina Mungu mwingine zaidi yako. Maana anajaribu kutangaza nafasi aliyonayo Mungu kwake, hakuna mtu mwingine mwenye nayo. Haleluya. Kwenye Mambo ya Nyakati anasema wewe ni Mungu wangu, sina Mungu mwingine kama wewe. Unajua maana ya kama wewe? Maana wapo lakini hawalingani na wewe. Alafu akaongeza kitu cha pili akasema wala sina Mungu mwingine ila wewe. Unajua ila wewe maana uko peke yako, hakuna aliye chini yako wala juu yako. Haleluya. Nenda kacheki kwenye ile Ufunuo sura ya 4. Ngoja nikuonyeshe mistari michache labda naweza ikakusaidia. Ufunuo sura ya 4. Kumwabudu Mungu sio kuimba tu, ni swala la ibada ya moyoni. Sura ya 4 mstari wa 8 mpaka 11 anasema hivi. Anasema hivi: na wale wenye uhai wanne kila mmoja alikuwa na mabawa sita, na pande zote na ndani na wamejaa macho, wala hawapumziki mchana na usiku, wakisema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Unaona wanachomwambia Mungu? Kwao Mungu ni mtakatifu, ndio nafasi alionayo kwao. Alafu wanamwambia hivi, Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwako, aliyeko, atakayekuja. Ushasikia maneno kama hayo? Ni maneno ya kuabudu. Bwana Mungu mwenye enzi, maanake hakuna mkuu zaidi yako. Aliyekuwako, maanake ni wewe ulifanya jana. Aliyeko leo, maanake ni wewe unaifanya sasa. Atakayekuja, maanake utafanya na kesho. Sasa mtu wa staili hii haimsumbui mazingira anayopitia, sababu saa anapitia mazingira magumu ambayo hamuoni Mungu saa hii, atamwabudu Mungu wa jana. Saa anapitia kwenye mazingira ambayo hamuoni Mungu saa hii, atamwabudu Mungu wa jana, kwa sababu alimuona jana, kwa sababu Mungu kwake ni mwenye enzi yote, aliyekuwako. Maanake jana alikuwako, kuna kitu alifanya jana, kuna namna alionekana jana. Hata kama leo hatumuoni, jana alionekana. Hata kama mwaka huu sijamuona, mwaka jana alionekana. Hata kama mwaka huu wengine wanalia, mimi nitamwabudu Mungu wa mwaka jana, kwa maana alikuwepo mwaka jana, hata sasa yupo. Maanake hata sasa yupo, kama mwaka jana alikuwepo, hata sasa yupo. Lakini atakaye kuja, maanake hata kama sijui future yangu ya kesho, hata sijui maisha yangu ya kesho, hata sijui ninakoelekea kesho, oh, lakini Mungu wa jana na Mungu wa leo atakuwa Mungu wa kesho. Kwa hiyo namwabudu Mungu kwa imani. Haleluya, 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 haleluya. Wangapi wananielewa? Ni somo tamu ambalo hutamani kuacha kusema, kwa sababu ni kitu ambacho Mungu anasubiri tufikie mahali pa kumwabudu kwenye kila mazingira, kwenye kila hali. Mungu wa kwako asiwe wa leo peke yake. Usitembee na Mungu wa leo peke yake. Ndio maana anasema Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa baba zetu. Maanake si Mungu wa leo peke yake, ni Mungu wa leo, ni Mungu wa jana, ni Mungu wa kesho. Ndio maana ya Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Hana mwanzo wala hatakuwa na mwisho. Ile tu kwamba hajafanya leo, kumbuka alichofanya jana. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa cheki wanachoendelea kusema, wanasema hivi: nao wenye uhai walipompa yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi utukufu na heshima na shukrani, yeye aliye Hai hata milele na milele. Ndipo hao wazee 24 huanguka mbele zake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi, humsujudu yeye aliye hai hata milele na milele. Nao hutupa taji zao mbele ya kiti cha enzi wakisema, wastahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu. Wanataja nafasi alizonazo Mungu kwao. Wastahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu. Ukiendelea kusoma utakuta wanaendelea kutaja nafasi alizonazo. Maana nini? Wanamwabudu kwa kumwambia yeye ni nani kwao. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo mwambie mwenzio, kwa hiyo unaweza ukatumia sadaka kumwabudu Mungu kwa kumwonyesha yeye ni nani kwako. Kama kumwabudu Mungu ni kumwonyesha na kumwambia ni nani kwako na ana nafasi gani kwenye maisha yako na moyo wako, unaweza ukatumia sadaka kumwabudu Mungu kwa lengo la kumwonyesha ya kwamba yeye ni nani kwako na ana nafasi gani ndani ya moyo wako na maisha yako. Unasema kwa namna gani? Twende kwa Ibrahim. Twende kwa Ibrahim. Mwanzo sura ya 22. Mwanzo sura ya 22 ni mstari tunaifahamu, mstari wa kwanza mpaka wa 5, alafu nitasoma wa 9 mpaka wa 12. Anasema hivi: ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahim akamwambia, "Hey Ibrahim," naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao wa pekee umpendaye Isaka, uende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima nitakaokuambia. Tumsifu Yesu Kristo. Baada ya mambo hayo, Mungu akamjaribu Ibrahim. Ukiwa unasoma Biblia kiualimu, ukikutana na sentensi iliyoanza hivi, usiendelee nayo, lazima urudi kwenye hayo mambo anayosema ni yepi. So anaposema baada ya mambo hayo, maana kuna mambo yanayounganika na hicho anachosema. Sasa ukiyafuatilia utagundua ni mambo ya kuondolewa kwa Ishmaeli na mama yake, wameondoka. Baada ya Sara kumwambia Ibrahimu kwamba mfukuze mtoto pamoja na mama yake, kwa sababu mtoto wa mjakazi hatarithi na mwanangu Isaka. Ibrahim akaenda mbele za Mungu akaomba, Mungu akamwambia akamsikilize Sara. Kwa nini? Kwa sababu wakati mnamtafuta Ishmaeli mlishauriana wenyewe. So Sara ndiye aliyemwambia Ibrahim, ingia kwa ajili tupate mtoto humu ndani. Uzee ushafika, Mungu alituambia tutapata mtoto, lakini tumesubiri, muda umeenda, nenda ingia kwa ajili tupate mtoto huku ndani. Na Ibrahim hakumuuliza Mungu, akamsikiliza Sara. Sasa mtoto amepatikana. Sara yule yule aliyetoa ushauri akasema, fukuza mtoto na mama kwa sababu nishapata wa kwangu. Ibrahim anaenda kwa Mungu. Mungu anamwambia, okay, ulilianzisha na Sara, kalimalize na Sara. Ibrahim, Mungu akamwambia akamsikilize mkeo. Kwa sababu kama mara ya kwanza ulimsikiliza alipokuambia lala na mjakazi upate mtoto, na ukaamua kuingia kwa chini na ukaoa, ukapata mtoto, anaposema fukuza mtoto unakujaje kwangu? Ibrahim Biblia inasema akaamka asubuhi, akamtwika kijana na mama yake mikate michache na kiriba cha maji. Biblia inasema akaagana nao wakaondoka, wakapotelea kwenye shamba, kwenye jangwa la Beersheba. Alipopotelea kwenye jangwa la Beersheba, hana uhakika wa kuonana na Ishmaeli tena wala Hajiri tena. Ndipo inapoishia sura ya 21, 22 ndipo anasema baada ya mambo haya yepi ya kuondoka kwa Ishmaeli, Mungu akamwambia na huyu chukua kaue. Haleluya. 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 Ishmaeli ameondoka. Kitu gani anajaribu kuonyesha? Namna ambavyo Ibrahim alikuwa anatamani mtoto, namna ambavyo Sara alikuwa anatamani mtoto. Walisubiri ahadi ya Bwana, lakini ikafikia mahali wakatafuta mbadala, wakamzaa Ishmaeli. Moyo ukaingia kwa Ishmaeli. Mimi kama unaelewa, kasome Biblia yako vizuri. Ishmaeli alipozaliwa kuliingia shida kwenye ndoa ya Sara. Enda kasome. So kuna kipindi Sara alimtesa Hajiri mpaka akakimbia akiwa na mimba.
Kwa nini? Kwa sababu Hajiri alipopata mimba, moyo wa Ibrahim ulihamia kwa Hajiri. Sio mimi nimesema. Ngoja nikusomee, unaweza ukanikatalia. Anasema hivi, ngoja nisome sura ya 20. Sura ya 20. Sura ya 20 anasema hivi: mtoto akakua akaachishwa kunyonya. 28. Mtoto akakua akaachishwa kunyonya. Ibrahimu akafanya karamu kuu siku ile Isaka alipoachishwa kunyonya. Sara akamwona yule mwana wa Hajiri Misri ambaye alimzalia Ibrahimu anafanya yake. Kwa hiyo akamwambia Ibrahimu, mfukuze mjakazi huyu pamoja na mwanaye, maana mwana wa mjakazi hatarithi pamoja na mwanangu Isaka. Sasa ukisoma anaendelea kusema, anasema Ibrahimu alipokuwa wakati Hajiri amepata mimba, Sara anamwambia Ibrahimu, Mungu hahukumu kati ya mimi na wewe, kwa sababu nilikupa mjakazi wangu kifuani kwako, alafu ulipoona amepata mimba nimekuwa duni machoni pako. Alafu Ibrahimu akamwambia, mjakazi wako yuko mbele yako, mtendee unavyotaka. Biblia inasema akamtesa sana, akamtesa Hajiri, naye akakimbia mpaka jangwa la Beersheba. Akatokewa na malaika akamrudisha, akamwambia kanyenyekee kwa Sara mpaka uzae mtoto. Hajiri akaja akanyenyekea. Kwa hii Ishmael anafukuzwa mara ya pili. Haleluya. Haleluya. Sasa fikiri wakati amemwondoa Ishmael kwa staili hiyo, kilichotokea nini? Moyo wa Ibrahim ukarudi kwa Isaka. Kwa nini? Kwa sababu anaye pale. Sasa Mungu anakuja anamwambia, huyu chukua kachinje. Mungu akamjaribu. Kwa nini ilikuwa jaribu? Ni kwa sababu jaribu lazima likuweke mahali pa maamuzi. Okay, unasema kwa namna gani? Ibrahim alikuwa na jaribu la kuamua nini? Nibaki na Isaka nimkose Mungu, au nibaki na Mungu nimkose Isaka? Ndio ilikuwa jaribu. Nikimtii Mungu maana namchinja Isaka. Nikiamua kubaki na Isaka maana ninakaa mbali na Mungu. Anatakiwa afanye maamuzi. Kitu gani Mungu alikuwa anatafuta? Alikuwa atafuti mtoto. Alikuwa anatafuta na yeye na Isaka. Nani ana nafasi kubwa kwa moyo wa Ibrahim? Haleluya. Haleluya. Alichokuwa anatafuta Mungu ni kwamba kati ya Mungu na Isaka nani amepata nafasi kubwa kwenye moyo wa Ibrahim? Na akamwambia, beba huyu mtoto nenda kachinje. Biblia inasema Ibrahim akaondoka asubuhi na mapema. Ameamua kwamba kwa vyovyote vile lazima nibaki na Mungu. Niko tayari kumpoteza Isaka, nibaki na Mungu. Haleluya.